Na kumalizia tu mtazamaji, chora taswira hii. Karatasi ya kupigia kura kwenye kinyang'anyiro cha urais iliyo na wagombea 55. Ndiyo hali ilivyo kwa sasa baada ya wagombea huru 46 kuidhinishwa na msajili wa vyama vya kisiasa Anne Nderitu. Wanaotaka kuwania urais kupitia vyama au miungano ya kisiasa wamefika 9 na sasa kufikisha idadi kuwa 55, idadi walio na ari ya kumrithi Rais Uhuru Kenyatta. Na kama anavyoarifu Francis Gachuri, wagombea hawa sasa wanasubiri tu kuwasilisha stakabadhi zao kwa tume ya uchaguzi nchini IEBC.
Makataa ya kuwasilisha stakabadhi za kuwania urais kama mgombea huru kwa msajili wa vyama vya kisiasa yalikamilika usiku wa jana, na orodha ya wanaomezea mate urais inazidi kuwa ndefu baada ya watu 46 kuwasilisha maombi na nembo za kuwa wagombea huru. Wanajiunga na wagombea wengine 9 watakaopeperusha bendera za vyama vyao iwapo wataidhinishwa na tume ya uchaguzi. 9 watakaopeperusha bendera za vyama ni naibu rais William Ruto anayepeperusha bendera ya UDA, huku Raila Odinga ambaye ni mpinzani wake mkuu kwa tiketi ya Azimio la Umoja One Kenya, gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria, mwanasheria Profesa George Wajackoyah, msomi mwenzake Dr. Ekuru Aukot, David Mwaure Waihiga, Jimmy Wanjigi na Japheth Kaluyu wana tiketi za vyama vyao. Iwapo IEBC itawaidhinisha wagombea huru wote waliojitokeza, karatasi ya kupigia kura katika mchuano wa Ikulu itakuwa sawa na kijitabu. Baadhi ya majina tajika katika orodha ya wawaniaji 46 walioidhinishwa na msajili wa vyama vya kisiasa nchini Anne Nderitu ni mwanamuziki wa nyimbo za Injili Reuben Kigame na Jeremiah Nixon Kukubo, Kariara Muthiora, Nyaga Jeremiah Mwaneki ambaye ni mwanawe mwanasiasa Joe Nyaga pia wamo kwenye kinyang'anyiro kama wagombea huru. Aliyekuwa msimamizi wa kanisa la PCEA nchini David Githii pia ametangaza ari yake. Grita Muthoni aliyenuia kuwania urais kwa tiketi ya Ford Asili lakini jaribio lake likagonga mwamba, amehiari kusaka urais kama mgombea huru. Nazlin Umar pia yumo kwenye mchuano baada ya jaribio la miaka ya awali kuambulia patupu. Wagombea urais wote sharti wawasilishe stakabadhi zao kwa Chebukati kati ya tarehe 29 mwezi huu na tarehe 6 mwezi ujao ili kukaguliwa, na iwapo watafuzu, majina yao yawe kwenye karatasi za kupigia kura. Ingawa katiba iliyoidhinishwa mwaka 2010 inampa kila Mkenya haki ya kuwania wadhifa wowote na kumpigia kura mwaniaji amtakaye, orodha ndefu ya wawaniaji urais ni kibarua cha ziada kwa vitengo vya usalama nchini. Iwapo mgombea urais yeyote au mgombea mwenza aliyeidhinishwa na IEBC atafariki kabla ya uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti, uchaguzi huo utaahirishwa na tarehe mpya kuafikiwa kwa mujibu wa kipengee 138 sehemu ya 8b cha katiba. Mahitaji ya kuchaguliwa kuwa rais ni kuwa Mkenya halisi aliyezaliwa humu nchini, uafiki matakwa ya kuchaguliwa kama mbunge, uteuliwe na chama au uwanie kama mgombea huru, na azma yako iungwe mkono na angalau wapiga kura 2000 katika angalau kaunti 28 kati ya 47. Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.